The Platform. Ukiwa fundi bwana, prosesi ni nyingi sana.
Ushakuwa na nia na kitu kwamba nataka nijue kitu fulani, basi utakijua.
Okay.
Utakijua. Mafundi wapo, utakaa nao pale unapohisi kwamba hapa siko sawa, unashauriana na watu wanakuweka sawa na nini, na mwisho wa siku unafikia malengo na ndoto zako ulizozitarajia.
Ni kweli mafundi mnaambiwaga ni waongo waongo.
Ili ujenge wateja wako wenye uhakika ni uaminifu. Uaminifu ndo mtaji.
Baadhi ya mafundi wengi ambao wako mtaani huku wamejikita kwenye masuala ya furniture ni wale ambao walikata tamaa kwenye swala zima la elimu.
Wasije watu wakasema kwamba umeacha kusoma au kuwa na elimu basi ndio ingie kwenye kazi za ufundi. Hata ufundi pia utakutana na elimu, kuna vipimo, kuna nini, hivyo vinahitaji elimu pia.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa FGA TV? Hili ni Chimbo Jipya na hii hapa ni The Platform. Mimi ni Hamisi Suleiman, tupo na Fountain Gate Schools Dodoma ambao wanakwenda kutupa shavu, lakini pia wananipa afya nzuri kabisa, ambao unaniona hivi nipo kwenye kideo safi kabisa, naendelea kukupa kile kilicho bora zaidi. Bwana, leo tumeamua kuitembelea Salum Furniture Dodoma. Nini ambacho watakwenda kutupa kipya? Ni elimu gani ambayo watakwenda kuitoa na ni biashara gani ambao wanahusika nao? Wewe mwenyewe utakuwa shahidi, na moja kati ya vitu ambavyo utavipata utakuja kutupa credits baadaye. Usisahau kuifuatilia FGA TV, lakini vile vile vipindi vingine. The Platform. Tupo kwa Salim Furniture hapa na tumeshatia timu kama nilivyokuambia mara ya kwanza, na tupo na moja kati ya watu ambao watakwenda kutuelezea yeye ni nani, anafanya nini hapa. Lakini wewe mwanafamilia wa FGA TV, na hisi utaweza kupata elimu kupitia hichi ambacho leo tumekuletea The Platform. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona mtaji upo, afya njema.
Uhakika namshukuru Mungu.
Ndevu nini zina
Uhakika.
kwema lakini.
Yeah, kwema kabisa.
Bwana, mimi nataka kufahamu au mwanafamilia wa FGA TV anataka kufahamu wewe na Salim Furniture mna mahusiano gani au linki ikoje hapa wewe na Salim Furniture?
Kwanza kabla ya yote nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Salim Juma Huseni.
Okay.
Kwenye kampuni ya Salim Furniture ni naweza nikasema ni mkurugenzi wa kampuni ya Salim Furniture Dodoma.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Hongera kwa sababu The Platform ni moja kati ya kipindi ambacho kinatembelea vijana kama wewe ambao wamejikwamua kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Sasa mimi ningefurahi sana kuisikia historia yako from the first stage mpaka sasa hivi ulipofikia, Salim ulipotokea mpaka leo hii. Vipi
Nilipotokea mpaka hapa nilipo, kwanza awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye safari ya maisha changamoto zipo, lakini cha msingi ni kumuomba yeye na kupambana mpaka hapa tulipofikia. Sina budi kusema alhamdulillah, si mbaya, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana. Na naweza nikasema hakuna mwanzo ambao unakuwaga mwepesi mpaka hapa tulipofikia. Mwanzo huwa siku zote ni mgumu, lakini na shauri tu vijana wenzangu, cha msingi ni kupambana na kukaza. Changamoto huwa zipo kwenye kazi yoyote ile, lakini cha msingi kikubwa ni kupambana na kukaza na kumuomba Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Alhamdulillah, mshukuru.
safari yako ya kuanza kwamba mimi ni Salim ambaye natamani kufanya kitu fulani ambacho kitaonekana katika jamii, lakini pia ni kitu ambacho kitakuwa kina manufaa makubwa katika jamii. Ni kipi ambacho kilikusukuma zaidi kuanza na biashara kama hii?
Naweza nikasema kitu kilichonisukuma cha kwanza kabisa, kabla hujaanza kazi, ni the way unavyoipenda. Niliipenda kazi hii na ndio maana ikanisukuma kufanya kazi hii. Na ni kazi ambayo naifanya sio tu kwa kufanya, yani naipenda. Kutoka moyoni naipenda kazi hii. Na nilianza kawaida kwa sababu nilikuwa na malengo yani ya kufika mbele zaidi ya hapa, na hata hapa pia nilipo namuomba Mwenyezi Mungu nifike zaidi ya hapa. Kwa hiyo naweza nikasema kilichonisukuma zaidi ni kutokana na mapenzi yangu mimi ya kazi ya ufundi, ndio ilionipelekea paka nilianza kama fundi, mwisho wa siku nikaingia kumiliki ofisi na nini, taratibu taratibu hivyo hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu na hapa nilipo, kikubwa zaidi ni kazi ninayoifanya naipenda.
Okay, mwanafamilia wa FGA TV, kumbe wewe ambaye unajiona bado hauna la kufanya au unalo lakini unaliona dogo, hilo hilo pia unaweza ukalishikia likawa kubwa, kama Bwana Salim hapa alivyosema kwamba alianza kuwa kama fundi wa kawaida, lakini leo hii tunaona amefanya uwekezaji mkubwa kabisa. Na mimi hapa Hamisi Suleiman leo hii wa FGA TV nimekalia bwana sofa la Salim hapa la milioni 3. Na sasa wewe ambaye unajiona bado upo kwenye kiwango cha chini, hapana, Bwana Salim ameelezea vizuri. Lakini kirudi kwa Bwana Salim hapa, umesema msukumo wako ni kupenda kazi ambayo unaifanya, na vijana wengi ambao wanafanya vitu vyao huenda wakawa wanavipenda vitu vyao au hawavipendi vitu vyao. Tunarudi kwenye swala la ulianza vipi? Maana yake kila kitu sasa hivi ni swala zima la mtaji. Wewe kama Salim ilikuwaje?
Anaweza nikasema kwenye mtaji kitu kikubwa kwenye kupambana na mpaka kufikia hapa tulipofikia, kitu kikubwa zaidi ni kuthamini kipato chako hata kama ni kidogo.
Okay.
Ukikithamini kile kidogo kinaweza kuja kukujengea kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho ulifikiria. Kama nilivyosema awali kwamba nilianza kama fundi, mwisho wa siku nikamiliki ofisi, na nadhani kipato ambacho kilinifanya mpaka nikafanya uwekezaji huu ambao mpaka sasa hivi umefikia hapa ni kwenye kazi yangu ya ufundi nilikuwa nikiifanya. Kile kipato kidogo ninachokipata hicho hicho na kimeki, muomba Mungu, najitahidi napambana huku na kule, mwisho wa siku mpaka leo mnaona Salim Furniture imekuwa kama hivi.
Salim, ulianza mwenyewe kazi.
Nilianza mwenyewe kaka.
Sasa hivi tuko na watu wangapi sasa?
Naweza nikasema kaka, hapa tuna familia ya watu karibia 10 na
10 na ambao wewe pia Salim kama Salim ndo unawasimamia.
kabisa.
Sawa, kijana ambaye unaiangalia The Platform, kuna wakati ambao unaweza kujisimamia wewe mwenyewe, lakini kuna wakati utafikia kipindi utawasimamia vijana wenzako kwenye kufanya kitu ambacho kinaenda kuwa kioo katika jamii. Nikirudi kwako Bwana Salim, kuna uhusiano kati ya elimu na vitu ambavyo watu wanavifanya nje. Wewe kwako hili unaliona likoje kwenye swala zima la elimu, lakini na kulinki na biashara yako ambayo wewe unafanya?
Elimu kama unavyojua, elimu ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha msingi. Mahala popote pale kwenye kazi yoyote ile, nadhani pasina elimu huwezi ukajua nini unafanya. Sababu kazi zetu kama hizi hapa zinahitaji elimu pia. Unaweza
Lakini kuna vijana wengi wanasema kwamba wanaamini baadhi ya mafundi wengi ambao wako mtaani huku wamejikita kwenye masuala ya furniture ni wale ambao walikata tamaa kwenye swala zima la elimu. Wewe kama Bwana Salim, ni kipi ambacho unapenda kuwaambia wanafamilia?
kwenye hilo mimi sidhani kama liko sawa, ila inategemeana na kila mtu the way anavyolichukulia. Lakini kwenye kusema kwamba elimu, kwamba wanaofanya kazi hizi ni wale waliokata tamaa kwenye elimu, hilo hapana. Mimi naamini kwamba kazi yoyote ile ili uweze kufika mbali au kumiliki kampuni na nini linahitaji elimu. Na pasina kuwa na elimu huwezi ukajua utaiongoza vipi kampuni pasina kuwa na elimu. Kwa hiyo elimu ni kitu bora zaidi, wasije watu wakasema kwamba umeacha kusoma au kuwa na elimu basi ndio ingie kwenye kazi za ufundi. Hata ufundi pia utakutana na elimu, kuna vipimo, kuna nini, hivyo vinahitaji elimu pia.
Sawa, kupitia hichi ambacho Bwana Salim unakifanya, ni baadhi ya watu gani ambao ni kioo cha jamii ambacho vijana wengi wanafuatilia huko, na wewe ni moja kati ya watu ambao kuna watu unawafuatilia zaidi? Ni baadhi ya watu wapi ambao labda wewe mpaka sasa hivi unajivunia kufanya nao kazi?
Kwenye
Kwamba walishakuja hapa wakasema Bwana Salim, wakakupigia Salim, wakasema tumeipenda product zako, tunahitaji product zako. Ni kipi ambacho wewe unajivunia sasa hivi sasa kwamba yes, I did it?
kitu kikubwa ambacho najivunia ni kwamba mteja anaweza akaja hapa, tukapata kuwasiliana naye na nini, tukafanya biashara, yani anaweza akaondoka. Kitu ambacho najivunia ni kwamba uaminifu tunaomuonyesha na kumfanyia kazi iliyokuwa bora na nzuri zaidi ndio inamfanya kesho na kesho kutwa aweze kurudi. Kwa hicho ndio kitu kikubwa ambacho najivunia kwangu mimi.
Okay. Changamoto gani kubwa ambayo Bwana Salim anaipitia sana kuhusiana na swala lake hili la biashara ya furniture?
Changamoto zipo, japo ni nyingi, lakini naweza tukazielezea kwa uchache. Changamoto huwa zipo na hamna kazi ambayo inakosa kuwa na changamoto. Kila kazi huwa ina changamoto pia. Naweza nikasema changamoto inaweza ikatokea labda in case Kazi zetu zinahitaji umeme, labda maybe umeme labda umekatika, kuna kazi zinaendelea pia na mteja labda ni katoa oda imechelewa kwa wakati kutokana labda na changamoto ndogo ndogo za kimiundombinu, labda umeme au mambo mengine. Anaweza akaja akadoubt kwa nini kazi yangu haijakamilika kwa wakati, na tunamuelezea kiutaratibu ili aweze kuelewa kwa nini kazi yake haijakamilika.
Na ni kweli mafundi yeah, na ni kweli mafundi mnaambiwaga ni waongo waongo.
Mojawapo ya changamoto. Hapana, hapana, ni watu tu wamezoea kwenda na kalia hiyo kwamba mafundi sisi ni waongo waongo, lakini hapana, naweza nikasema kwa upande wangu mimi uaminifu na ufanyaji kazi, naweza nikasema uaminifu na kujituma katika kazi ndio kimenifanya mpaka leo nimefika hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikisema kwamba niishi yale maisha ya ujanja ujanja, uongo uongo, hapana, na hatuwezi tukafika mbali tukiishi kwa maisha hayo.
Sawa. Ili kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi na anakuangalia kupitia FGA TV afike kama Salimu alipofikia, anatakiwa apite katika misingi gani?
Naweza nikasema misingi mikubwa sana kwenye kazi zetu hizi, kikubwa sana ni uaminifu.
Okay.
Umeona, uaminifu ndo ambao unakufanya wewe una uwezo wa kufika mbali kwa sababu ya kuaminiwa na wateja wako. Sio umempata leo mteja akaja hapa ofisini, umempata, umeongea naye vizuri na umefanya naye kazi, kesho na kesho kutwa kwa sababu hujamfanyia kazi yake kwa uaminifu, unampoteza kutokana na ile labda unamdanganya mara hivi vile, huyo unakuwa umeshampoteza. Ili ujenge wateja wako wenye uhakika ni uaminifu. Uaminifu ndo mtaji kwenye kazi zetu hizi za kiufundi, kwa sababu walio wengi wanaamini kwamba mafundi yani ni waongo waongo yani. Lakini ukijiweka katika hali ya uaminifu, pia hiyo ni mojawapo ya mtaji mkubwa sana kwenye kazi zetu kama hizi.
Sawa, umetuambia ni uaminifu tu. Je, kuna kingine la msingi ambalo labda linaweza likawa lina msingi zaidi ndani yake hapo?
Yapo mengi, maana ni
Ndio nataka niyajue hayo mengine, na watu wanaokutazama hapa wanatamani sana kujua.
fahamu hayo pia.
Kuna mafundi hapa wanakuangalia kule. Yeah.
Sawa sawa. Naweza nikasema katika hilo, mbali na uaminifu, ni kufanya kazi zilizo bora zaidi na kazi quality ambazo kila mtu akifika anavutiwa ile hali kwamba kazi akiiona anavutiwa, anatamani furniture hiyo ikae ndani kwake. Yaani kabla ya kumuelezea yeye mwenyewe kwanza avutiwe na kitu. Avutiwe na kitu na apendezewe na kitu. Unajikuta hutumii nguvu kubwa sana kumuelewesha mteja kwa sababu tayari kazi yenyewe inajieleza.
Okay. Sawa, kwenye ile wanasema kwamba bwana mafundi ni waongo waongo, Bwana Salim ameshaeleza hapa. Wewe kama fundi au wewe ambaye unategemea kazi yako iwe bora na iwe nzuri, cha kwanza ni uaminifu, uwe na uaminifu na wateja wako, lakini pia kazi ambayo unaifanya, je, ina ubora katika jamii au ina ubora wa mtu ambaye anaweza akaitumia vizuri ikakaa muda mrefu, biashara yako iweze kuwa perfect. Utazidi kumuelewa hapa Bwana Salim ni nini ambacho yeye anakimaanisha. Tunaendelea na the platform. Sasa Bwana Salim, mimi nataka nikuulize swali moja tu hapa, la tuko hapa hapa Salim Furniture Dodoma tu, au hii ndani ya Dodoma unaweza ukawa na matawi au una matawi nje ya Dodoma?
Kwa sasa Salim Furniture tuna matawi ndani ya Dodoma, hatujawa na matawi nje ya Dodoma, ila maybe mpango wetu ni kwa zaidi ya Dodoma, ila kwa sasa tuna tawi Swaswa na hapa Maili Mbili. Ni Maili Mbili hapa opposite na kituo cha Dada Mti Mkavu. Kitoka hapa kuna ofisi nyingine ipo Swaswa, lami mpya kuelekea Mpamaa kule, ndo tuna tawi jingine kule lipo.
Okay, najua kwenye zile asilimia ambazo Salim alianza kulala nazo, akaota nazo, lakini akaamka nazo ni tofauti kabisa. Je, wewe Bwana Salim, bwana, wewe kama Salim, nje ya hichi kitu ambacho tunakiona wanafamilia wa FGA TV na wanakiona hapa wanakishuhudia, ni kitu gani ambacho Salim anapendelea sana kukifanya nje ya kazi yake?
Nje ya kazi yangu naweza nikasema sina kitu kikubwa sana ambacho nakipendelea kukifanya nje ya kazi yangu. Zaidi na zaidi ni kwamba naweza nikatoka kazini, nikarudi nyumbani, nimetulia, nitakaa kwenye mitandao kuangalia vitu gani vya tofauti tofauti kulingana na kazi yangu na nini. Kwa hiyo unajua kwenye kazi zetu za kiufundi kila siku vinazaliwa vitu vipya, umeona.
Okay. Yeah, kweli.
Na ili tuende na wakati ni lazima tuangalie huko wenzetu wanadili na vitu gani. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kuboresha mifumo na kwenda nafanya kazi tofauti tofauti na zile ambazo tumezizoea kila siku.
Watu wengi ambao wanafanya kazi vizuri. Je, wewe kama Salim ni designer gani ambao unapendelea sana kumfuatilia ili mradi kuboresha kazi yako ambayo unafanya kila siku?
Naweza kasema sina designer mmoja, maana mimi naweza kasema sana mtandao ndo unanisaidia kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Naweza kuna ambao nafuatilia Tanzania hii hadi nje ya Tanzania. Sana mi yule, yani yoyote yule ambaye anafanya kitu kizuri ambacho naamini kinaweza kunifikisha mbali ni kama designer wangu pia. Sina designer maalum, hapana. Ila tu mimi ninapoona kazi nzuri lazima nitamani kujifunza ile kazi nzuri au kitu gani kile alichokifanya ili na mimi niweze kuja kukifanya kwa ukubwa zaidi ya pale.
Kuna baadhi ya vijana wengi sana mtaani wanasema kwamba bwana, mimi nikiingia pale nitakaa muda mrefu. Ukiwa fundi bwana, process ni nyingi sana, nitapoteza muda au kama yale malengo yangu ambayo mimi nimejiwekea muda utakuwa mrefu. Wewe unawapa neno gani vijana ambao mpaka sasa hivi wanakuangalia kupitia FGA TV, neno ambalo litawatia nguvu au watatoka kwenye ile level ambayo wapo sasa hivi watafikia kama alipokuwa Salim?
Sawa sawa. Naweza kasema wale ambao labda wanakata tamaa ya kwamba unaweza ukaingia kwenye ufundi ukatumia muda mrefu mpaka kufikia hapa labda ulipofikia, au labda anatamani kufikia sehemu fulani. Siku zote naamini kitu kizuri kinahitaji uvumilivu na bidii kwenye kujifunza na nini, na changamoto pia huwa zipo. Mimi naamini hata mwanafunzi anaanza leo darasa la kwanza mpaka kafika chuo kapitia changamoto nyingi sana. Na ametumia muda mrefu pia. Kwa hamna kitu ambacho utakifanya tu, yani leo umeamka tu ufanye tu papa tayari umeshafika unapopataka. Kwa uvumilivu unatakiwa na jitihada za kujituma pia zinatakiwa. Kwa hiyo kwenye ufundi pia naweza nikasema anaweza akachukulia kwamba atatumia muda mrefu sana kufahamu, lakini kikubwa ni nia ya yeye kitu gani anakitaka. Umeona? Yaani unaweza ukasema bana atakata tamaa ya kitu fulani au labda hivi, hapana, lakini kikubwa ni nia. Ukishakuwa na nia na kitu kwamba nataka nijue kitu fulani, basi utakijua.
Okay.
Utakijua. Mafundi wapo, utakaa nao pale unapohisi kwamba hapa siko sawa, unashauriana na watu wanakuweka sawa na nini, na mwisho wa siku unafikia malengo na ndoto zako ulizozitarajia.
Okay, kikubwa ni nia tu bwana, kama mlivyomsikia bwana Salim hapo. Kuna kijana ambaye unamwangalia bwana Salim hapo unasema kwamba mi bwana nia yangu niliwekaga lakini nilifeli. Kikubwa ni nia, lakini pia usiendelee kukata tamaa. Hii hapa ni The Platform, lakini cha mwisho zaidi, bwana Salim, mimi ningependa kujua au wanafamilia wa FGA TV wanatamani kujua sisi tunakupataje au wao wanakupataje bwana, wakitaka vitu vizuri kama hivi nilichokalia mimi hapa Mrs. Suleiman, wewe uko comfortable kabisa, niko comfortable. Wanakupataje Salim?
Tunapatikana maili 2 opposite na kituo cha daladala Mti Mkavu. Ukifika tu Mti Mkavu umefika Salim Furnitures Dodoma, maana tupo barabarani kabisa na ofisi najieleza, bango kubwa. Tunapatikana maili 2 na Swaswa pia. Swaswa tupo lami mpya ile ya kutoka Ignatus kuingia Mpamaa, ni mbele kidogo opposite na mabwawa. Pale pia kuna branch yetu inapatikana pale. Naweza kusema kwa mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana kwa Salimu_furniture_Dodoma. Hivyo hivyo pia Facebook tunapatikana kwa Salimu_furniture_Dodoma. Mawasiliano ya simu 0679 02 48 25.
Bwana sawa, tulikuwa na bwana Salim hapa, tumepiga naye story mbili tatu ambazo wewe zimeweza kukuelimisha zaidi. Kijana umepata nguvu ambaye ulikuwa umeweka doti moja, lakini kama bado hujafikia doti lile ambalo umefikia, na hisi kupitia bwana Salim hapa umeweza kupata doti ambalo litakwenda kukuzalishia doti ambalo wewe litakumalizia safari yako. Mimi ni Hamisi Suleiman na hii hapa ni FGA TV. Nyuma ya kamera alikuwa Diu Salim Diu, mkono wa mwanaume. Usiache kufuatilia vipindi vingine vya FGA TV. Tunakuambia hili ni chimbo jipya na ni chimbo jipya kweli, kwa sababu tunakuletea vile vitu ambavyo vinakupa elimu, burudani na vinakuelimisha pale pale. The Platform.